Kisa cha Nabiyullah Ibrahim ni kirefu mno, kinazo aqwal ambazo zipo ni sahihi na zingine ambazo si sahihi. Kwa muhtasari ulio mkubwa, Nabiyullah Ibrahim alimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na umri wa miaka 80 na kitu, akiwa hajaruzukiwa mtoto. Akamwambia Allah, rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu naomba nipatie mtoto mwema. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fabasharnahu bighulamin halim, tukampa bishara kwa mtoto aliyekuwa ni mwerevu. Na hii ndio ile ambayo walikuja wale malaika kwa Nabiyullah Ibrahim, faqarrabahum bi'ijlin samin, yeye akijua ni wageni wa kawaida kwa ukarimu waliokuwa nao, akawachinjia mbuzi, tena mbuzi aliyonona, kindama kilichonona. Wakawa hawanyoshi mikono yao kuanza kula, akawa ni mwenye kushikwa na butwaa na kushangaa, kwa nini hamli nyinyi watu? Mwisho akajua hawa ni malaika, wakamwambia sisi tumekuja kukupa bishara ya mtoto. Mkewe akashangaa, ana umri zaidi ya miaka 80, inakuweje aweze kupata mtoto umri ambao wanawake wote wamekata tamaa? Akacheka kwa kushangaa. Wakamwambia hilo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jepesi na atakutunuku. Na hivyo hivyo ndivyo alivyomtunuku mtoto wake Ibrahim. Na alipompa mtoto Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsubiri, akawa amefikia umri ule ambao mzazi wa kiume ndiyo hasa anamhitaji mwanaye na ashakuwa na mapenzi naye zaidi. Mtoto akiwa ni mchanga ndio huwa anavutia zaidi kwa mama yake kuliko kwa baba yake, na akiwa ameshavuka ule umri wa kuwa sasa anajihudumia mwenyewe, ndio anaanza kuvutia zaidi kwa baba kuliko kwa mama. Japo kuwa kwa mama anavutia, lakini kwa baba sasa ndio hasa anajua kwamba ana mtoto. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, huyu mtoto alivyoanza sasa kuambatana naye akiwa anatembea, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Akaoteshwa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, wa ru'ya al-anbiya wahyu min Allah, na ndoto za manabii huwa ni wahai wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto zinatofautiana, za manabii zinakuwa ni wahai. Ya kwangu mimi na wewe inawezekana ni ndoto ya kweli, inawezekana ya sheitani na nyingi zilizopo ni za sheitani, kwa sababu watu wengi hatumtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah akamuotesha Nabii Ibrahimu alayhi salam, akamwambia mchinje mwanao. Akaja akamwambia mtoto wake, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mimi nimeota nikiwa na kuchinja, hebu tizama unaonaje, tulitekeleza hili? Hapa wanawachuoni wanasema sio kuwa alikuwa anamshauri au anamtaka ushauri mwanaye kuhusu amri aliyoagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hili alitaka kumjaribu na kumtahini mwanaye. Je, atakuwa ni munqad li amri Allahi azza wa jal, atakuwa yuko tayari kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au atakuwa ni mtoto jeuri na kuanza kukataa na kupinga amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pale pale akamwambia, ya abati fa'alu ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Ewe Allah, ewe baba yangu, tekeleza uliloamrishwa na Mola wako, utanikuta mimi nikiwa ni mwenye subira. Kwa maana kupokea amri ya Allah na kuitekeleza vile atakavyohitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falamma aslama, wote walivyoonekana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabiyullah Ibrahim amefaulu mtihani wa kutaka kutekeleza amri ya Allah, na mwanaye akataka amesalimu amri kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabiyullah alikuwa tayari ameshamlaza mwanaye. Wanadainahu ayya Ibrahim, kutoka mbinguni akanadiwa Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, umeshasadikisha ujumbe uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo tutawalipa wema.
Wafadainahu bidhibhin adhim, tukawa tumempa fidia badala ya kumchinja mwanaye Ismail, akawa ni mwenye kuletewa kondoo kutoka peponi. Ndio ikawa ni mwenye kumchinja yule kondoo, na ikawa ni sunna kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutekeleza amri hii ya kuchinja kile inapofika kipindi hichi cha udhuhia. Nimeweza kufanya muhtasari kwa sababu tungeweza kuelezea ilivyoenda, lakini hotuba haihusiani na kisa hicho. Tunataka kukuonesha kwamba tuna jambo ambalo tunatakiwa tulitekeleze hizi siku zinazokuja, na wewe kama Muislamu unatakikana ujiandae nalo, unatakikana ujiandae na vichinjwa katika bahaimul an'am au katika wanyama ambao wanafugwa, ambao ima uchinje ngamia, ima uchinje ng'ombe, ima uchinje mbuzi, ima uchinje kondoo. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ngamia inawatosha watu saba kushirikiana kwa ajili ya kunuilia kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ng'ombe inawatosha watu saba kwa kushirikiana kwa kunuilia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mbuzi inamtosha mtu na familia yake. Tena unaweza ukanuilia kwa mbuzi huyo mmoja ambaye wewe umemkusudia kumchinja, ukanuilia wewe na familia yako, katika wale wanaoishi nao nyumba moja, na hata wale ambao katika ndugu zako ima wako hai au wamefariki.